La kwanza, wazee wangu, ukipata nafasi ya kuonana na wazee, kuna mambo ambayo unatakiwa uwaeleze wazazi wako. La kwanza ni kuwashukuru. Sisi kama serikali, sisi kama viongozi, ninakuja mbele yenu kuwashukuruni sana wazazi wetu, kuwashukuruni sana wazee wetu. Mlipigania uhuru pamoja na Mwalimu mkapata uhuru, lakini hapa tulipofika ni jitihada zenu wazee wangu. Hivyo la kwanza kwenu ni kuwashukuruni sana. Lakini jambo la pili ni kuwashukuruni kwa kuendelea kumuunga mkono rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Tunawashukuruni sana. Kila mpatapo nafasi tunaona mkimsomea na mkimwombea dua rais wetu. Tunasema asanteni sana, msichoke, muendelee. Baadhi ya wazee wangu hapa mbele yangu nawajua, nimeona kazi ambayo mnaendelea kuifanya kwa kuliombea taifa letu amani, upendo na mshikamano. Lakini tunaona kila mara mnamuombea rais wetu. Naomba nije mbele yenu kuambia nini Mheshimiwa Rais amekifanya kwenye eneo la afya kwa ujumla. Katika kipindi kifupi cha miaka miwili ni zaidi ya bilioni 240 Mheshimiwa Rais ameleta kwenye wilaya yetu ya Ilala. Wana Ilala tunaona Mheshimiwa Rais ametupendelea sana. Hivyo tuna kila sababu ya kumshukuru sana Mheshimiwa Rais. Kwenye eneo la afya katika kipindi cha miaka mitatu Mheshimiwa Rais ameendelea kuongeza bajeti ya dawa ambazo dawa ndizo zinawagusa wazee wetu. Alikuwa anasema mwenyekiti hapo 21 22 tulikuwa tunapokea fedha au dawa zenye thamani ya shilingi bilioni 1. 21 22 Mheshimiwa Rais akaongeza 22 23 kufikia shilingi bilioni 5.4. Makofi kwake. Bajeti ya dawa hii tunayoendelea nayo, Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ametuongezea kufikia bilioni 6.5. Makofi kwake. Kwenye eneo jumla la afya katika kipindi cha miaka miwili tuna zaidi ya bilioni 20 zimekuja kwenye maeneo ya huduma, miundombinu. Kwenye miundombinu peke yake tunavyozungumza sasa, wale wenzangu wa Kivule wakienda Kivule wataona ile hospitali ya wilaya inakarabatiwa, inamaliziwa majengo yake yote. Katika kipindi kifupi huduma kamili kwenye hospitali ile ya wilaya ya Kivule itaanza. Makofi kwa Mheshimiwa Rais. Tunakwenda kuhakikisha hospitali ya mama na mtoto Chanika inakuwa hospitali kamili ya wilaya. Makofi kwa halmashauri. Sambamba na hilo, Mheshimiwa Rais ametuletea fedha kwa ajili ya vituo vya afya zaidi ya 8. Tuna kila sababu ya kumshukuru. Mwenzangu wa Segerea wanajua, wakienda wataona. Wenzangu wa Majohe wanaotoka Majohe watajua kitu gani kinaendelea kule. Hivyo tuna kila sababu ya kuendelea kumshukuru Mheshimiwa Rais. Lakini kwenye barabara TARURA zaidi ya shilingi bilioni 20 wamepewa na jiji wametoa bilioni 6. Makofi kwa mstahiki meya na waheshimiwa madiwani. Wazee wangu, naomba nije tena kwenu kuwaambia waheshimiwa madiwani chini ya uongozi wa mstahiki meya wanafanya mapinduzi makubwa. Eneo la kwanza ambalo tumekubaliana ni kutoa na kutenda haki kwa wana Ilala. Tunajua wana Ilala wako wazee, wako wa vijana na wako wafanyabiashara. Lakini wakati fulani mama zetu mamalishe au bodaboda wamekuwa wakidhulumiwa na watu ambao hawapendi kufuata haki. Tumeona ni lazima tuhakikishe tunazingatia upatikanaji wa haki. Na unapozungumzia haki, unazungumzia haki ya wazee. Ndio maana leo hii tunakuja kwenu tunasema wazee tumeweza kusajili zaidi ya 21,000. Kati ya hao 21,000 walioweza kupata vitambulisho ni zaidi ya 18,000. Tukasema tusiishie kuwapa vitambulisho na kuwatambua.
Wazee walioweza kupata bima ya afya ni zaidi ya 2345. Leo hii zaidi ya 360 mnaenda kupata bima ya afya. Kwa nini bima ya afya? Unapewa kitambulisho pamoja na bima ya afya ili uweze kutibiwa hospitali yoyote Dar es Salaam. Ukianza kule kwenye vituo vya afya, ruksa. Ukija Amana referral mara popote, ruksa. Unaenda Muhimbili, ruksa. Nakushukuru sana DMO. Nawashukuru sana waheshimiwa madiwani. Niwasihi, twendeni tuongeze idadi kutoka hawa 10, tuangalie japo hata robo ya wale tuliowasajili wazee wetu tuweze kuwapa bima ya afya. Kwa nini wazee tunasema hivyo? Vijana wenu hawa waheshimiwa madiwani, mkurugenzi wenu mstahiki meya, wamejidhatiti kuhakikisha makusanyo ya halmashauri yanaongezeka, na ninaomba muwapigie makofi baada ya kusema kwa kipindi cha miezi mitatu waheshimiwa madiwani hawa, mstahiki meya na mkurugenzi na watendaji wameweza kukusanya zaidi ya bilioni 25. Miaka ya nyuma walikuwa wanakusanya bilioni 21, sasa wamekwenda 25. Maana yake uwezo wao wa makusanyo umeongezeka. Hongereni sana waheshimiwa madiwani. Hiyo inatuonyesha kwamba hata uwezo wa kuwahudumia wazee wetu utakuwa mkubwa sana. Hivyo tuna kila sababu ya kuwashukuru na kuwapongeza. Lakini kwenye eneo la afya leo hii tupo, mnaye DMO mzuri sana, mumpigie makofi sana. Ana uwezo mkubwa, ameweza kutusaidia kama halmashauri. Tulikuwa tuna changamoto ya ambulance, zilikuwa nyingi zimepaki, lakini amekuja na mpango mzuri wa kuhakikisha na karabati ambulance zile. Makofi kwake. Amekuja na utaratibu wa kuhakikisha vituo vya afya ambavyo havijakamilika vyote vinakamilika. Hivyo tuna kila sababu ya kumuunga mkono. Tumepata DMO mzuri. Hivyo wana Ilala, wazee wangu, niwaombe na kuwasihi tumuombee dua huyu ili aweze kutusaidia, lakini kuwasaidia wazee wetu. DMO, naomba na mimi nikusihi, kati ya maeneo ya haki tuliyoamua kuyazingatia, moja ni upatikanaji wa haki ya wazee kupata huduma ya afya. Ile sera ya mwaka 2003 tunataka wana Ilala tuongoze kwa kuwahudumia na kutenda haki kwa wazee wetu. Wazee wetu wamefanya makubwa kwa nchi yetu. Wazee wetu wanaendelea kufanya makubwa kwa rais wetu. Na wazee hawa ndio watakaomvusha rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr. Samia Suluhu Hassan. Na wazee kwenye hilo mimi nawategemeeni sana. Na ndio maana naungana mkono na mwenyekiti mwenye kauli ya kusema wazee wamepitwa na wakati. Wazee wangu, leo hii moja ya jukumu ya siku ya leo ni afya ya akili. Ukiona kuna mtu anamdharau mzee, ujue huyu ana changamoto ya afya ya akili. Ukimwona mtu anamdharau mzee, ujue ana hiyo shida. Kwa nini? Kwa sababu wakati sisi vijana tunazaliwa, uwezo wetu ulikuwa mdogo. Wazee hawa ndio waliotutunza, wakatupeleka shuleni, wakatupa kila tulichokuwa tunakihitaji. Leo hii tumepata madaraka, alafu unasema mzee amepitwa na wakati. Yale mzee anayoyafahamu sio wewe kijana unayoyajua. Utapata faida kama kijana ukikaa na mzee na kumuuliza, mzee, kwenye changamoto hii ilitokea nini? Wazee mtatusaidia sana. Na mimi niwaombe na kuwasihi, nikiwa naendelea kuwa na nafasi hii ya ukuu wa wilaya ya Ilala, nitawatumieni sana kuwatumikia wanailala. Nyinyi mna uzoefu mkubwa, msisite kumuita kila diwani mahala popote ambapo ninyi mpo. Mwambieni lolote ambalo mnahisi linaweza likaleta maendeleo kwa Tanzania, linaweza likawa msaada kwa maendeleo ya wanailala. Msisite.
Mtuambie, msikae na kuugulia pembeni. Sisi tuko tayari kuwasikiliza wazee wetu. Changamoto yoyote mnayoipata mtuambie. Mheshimiwa Rais anataka tuwahudumie Watanzania. Hataki sisi tuwe watawala wa Tanzania. Tunatakiwa kuwa sehemu ya huduma kwa Tanzania. Hivyo nitumie nafasi hii kuwashukuruni tena. Mwisho na washukuruni kwa mwaliko ambao mmenialika, lakini najisikia faraja kupata nafasi. Lakini DMO na mstahiki meya, tupate nafasi sasa tukae siku moja na wazee wetu tuwasikilize, au vipi wazee? Tukae tuwasikilize, watuambie, lakini na sisi tuwaambie nini tumefanya katika kipindi hiki kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa, na wao watuambie wana matazamio yapi wanategemea sisi tuwafanyie. Na naamini kikao hicho, mstahiki meya, chakula kitawezekana, lakini na yale mambo mengine ya nauli yatawezekana. Ili tukae, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Baraza, tukae vizuri. Leo hii hatujawatendea haki sana wazee. Haiwezekani kila mara tunawaita, wanasikia tunawahutubia, tunaondoka. Tunawaita, tunawahutubia, tunaondoka. Wazee wanatakiwa tuwasikilize, alafu sisi tuongee mwisho baada ya kuwasikiliza. Au vipi? Hapo vipi wazee? Ndani ya mwezi mmoja tutafanya hilo. Leo hii tumeitana kuwashukuru, kuwaambia tunao mpango mzuri wa masuala ya bima ya afya kwa wazee, ya kuwaambia wazee tunawatambua, wazee vitambulisho tutawapa, lakini kwamba wazee wetu tutaendelea kujali haki na kuwaomba wazee wetu tumuombee rais wetu. Anafanya kazi kubwa sana kwa Watanzania. Mnaona kila mahala katika jiji letu la Dar es Salaam barabara zinajengwa, miundombinu mbalimbali inajengwa, mashule yanajengwa. Hivi ninavyoongea, chini ya uongozi wa mstahiki meya, madawati yanatengenezwa, miundombinu huko mjini inaboreshwa. Tuendelee kumwombea dua rais wetu, anafanya kazi kubwa sana, na mara zote mtu anapata moyo unapoombewa dua na unaposemewa mazuri. Nikawa nakumbuka historia ya mzee wangu Mzee Makamba. Anasema mnapokuwa kwenye mbio za vijiti, sifa ya kuweza kukimbia vizuri na kushinda ni kutiwa shime na wale ambao wako upande wako. Hauwezi kumpasia mwenzako kijiti ukakaa pembeni bila kumtia shime. Ninyi wazee mmekimbiza kijiti cha Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kipindi chenu. Kipindi hiki wazee mmemwachia kijiti Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Niwaombeni tumtie shime, aendelee kukimbia akikabidhi na yeye vijiti vizuri kukiwa kuna mafanikio. Tunaomba sana wazee wangu, dua yenu, maombi yenu kwa rais wetu. Anafanya makubwa, anategemewa ninyi mumsemee. Baada ya kusema nashukuruni sana kwa nafasi, niko tayari sasa kukabidhi kadi.